Wakati wa sifa na maabudu kijana alikuwa yuko mbali. Kuna siri gani imesimama katikati yake? Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mateso panso kuria, potea, potea, nakataa mateso ya moyo yanayoandaliwa kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, potea, kawe huru kijana huyu. Nabadilisha historia ya maisha yake. Historia ya mateso, magonjwa isiishi ndani yake daima, bali akawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie mamako aje madhabahuni. Mamake yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Nyosha mikono yako juu wewe mama. Una vijana wangapi?
Watatu.
Una vijana watatu. Huyu ni wangapi?
Ndio. Wa mwisho.
Huyu ni wa mwisho.
Ndio.
Vijana wengine wakubwa kwa wapi?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani. Wanajitegemea?
Mmoja ndo anajitegemea, mmoja ni naye.
Mmoja anajitegemea, mmoja unaye.
Ndio.
Nitazame mimi usoni. Kuna shida familia ipo kati. Utakuja kesho tuzungumze au niongee hapa hadharani? Yeah?
Ongea.
Yes?
Ongea, ongea.
Niongee. Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Yale machozi uliolia Bwana ameyahifadhi katika kiganja. Kuna watu watapanga habari mbaya juu ya maisha yako, lakini katika ibada ya sifa na maabudu ya leo, Bwana anasema ile taarifa mbaya anakwenda kuifuta katika jina la Yesu. Anakwenda kuandika taarifa njema juu ya kiganja chake katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Kijana wako anasoma?
Huyu alikuwa anasoma mwaka jana hakumaliza, alitakiwa amalize form 4, ndo akapata tatizo la kukosa kuona. Hapo alipo haoni vizuri, jicho moja alioni kabisa, moja lina nusu. Alipata tatizo hilo akiwa shule.
Akapata tatizo hili akiwa
Shule, yuko form 4 mwezi wa 10 mwaka jana.
Form 4 mwezi wa 10 mwaka jana.
Ndio.
Mariamu unamjua?
Mariamu ndio mimi.
Eh?
Ndio mimi.
Somebody sikasema nizungumze. 1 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 1. Hujanielewa ninachokizungumza. Ninatazama yoyote aliyefunga maisha yako anakwenda kuiachilia katika jina la Yesu. Ah! Sema haleluya. Siku ya furaha ni leo. Siku ya kufunguliwa ni sasa. Nampendaga huyu Yesu. Iseke. Hisa hisa hisa. Siyabonga Yesu, siyabonga indabao. Ayayaya. Ayayaya.
Milele ndiwe Bwana.
Kijana anahitaji aondoke akiwa anaona.
Amen.
Haujanielewa ni nani anayezungumza? Ninaitwa Shujaa ya Bwana.
Yes.
Hujaelewa ni nani anayezungumza? Ninaitwa Shujaa ya Bwana.
Amen.
Sema amina. Shida ya huyu mtoto, problem sio yeye, problem iko kwa mama yake. Sasa Mungu ananiambia hii problem ninaitoa, ninairudisha ilipotoka. Alafu utaona Mungu ni kitu gani anafanya. Aliyesema nirudishe ilipotoka ni mkono juu, mkono juu, mkono juu. Nirudishe ilipotoka, nisirudishe?
Rudisha.
Hujanielewa? Nirudishe ilipotoka, nisirudishe? Sema oya mwanangu we. Ngoma irudi ilipotoka. Kijana apate kuona tena. Haleluya. Mimi nampendaga Yesu. Mimi muda wowote. Mimi kuingia kwenye unabii sio mpaka nikaze macho. Wakati tunasifa malaika ananiambia kuna kajambo kajambo. Kajambo kajambo. Kajambo kajambo yo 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 kajambo kajambo. Mpe jirani yako high five. Pa! Mwambie cool down. Pale huwezi kusoma vizuri. Huwezi kusoma vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Unahitaji uone.
Ndio nahitaji.
Ili uone kabisa.
Sioni kabisa.
Uone kabisa hili.
Ndio.
Ili unaona hafifu.
Ndio.
Mama, problem ya mtoto iko shida. Ulienda kwa mganga kwa ajili ya huyu mtoto labda apate uponyaji?
Hajapata.
Eh?
Nilienda hajapata.
Ulienda hajapata.
Ndio.
Nyosha mkono wako juu. Nisogezee mimi kwangu. Ushakufika Morogoro?
Nishawahi.
Kwenda kufanya nini?
Sikumbuki. Nilienda kuna shughuli ya mjengezi mwenzangu.
Ulienda kwenye shule ya mjengezi mwenzio? Kabisa.
Ndio.
Jina langu panda juu. Vua viatu vyako panda madhabahuni. Mimi nataka utoke hapa ukiwa unaongea. Eti ukiwa unaongea, ukiwa unaona. Yesu hamumjui Mungu wangu alivyo. Aliyemleta huyu simama juu, we njoo binti yangu. Kila mtu ana ushuhuda wake. Huyu binti alikuwa analetwa hapa na bodaboda. Hawezi sasa hivi anatembea vizuri, yuko vizuri, hakuna cha bodaboda wala nini. Na si mnamjua huyu? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Ni jirani yenu, si ndio? Kwa sababu mna makorokoro. Mkitoka hapo anasema, "Baba ameponya kweli?" Ah, ule muujiza sio ametengeneza. Tengeneza, kuna muujiza wa kutengeneza. Wewe unajua muujiza wa kutengeneza? Yaani unajua kuna vitu vingine haielewi. Huyu si alikuwa anakuja na bodaboda hapa. Lakini Mungu kamponya, hawaamini kama ni Mungu. Mtumishi Smart Boy wakifika hapa ananiambia nina macho sita, nasema hadi ya alhamdulillah. Macho sita si ya kwangu, kwani ya kwako? Sema amina. Lakini leo anaendelea vizuri. Amekuja na huyu kijana. Huyu kijana anaondoka hapa anapona.
Yes.
Na siri iliyomfunga naitoa wazi leo katika jina la Yesu.
Hey.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kijana huyu ukampe kuona tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatoa kila magamba ya giza. Ya, ushawahi kuona unakimbizwa na nyoka?
Ndio, askota na nakimbizwa, niling'atwa na nyoka.
Uling'atwa kabisa na nyoka?
Ndio.
Naona nyoka anamkimbiza afu anamng'ata anamwagia sumu. Hujaelewa ninachokiongea. Wengine ni wachawi nini hapa? Naona dogo amebadilishiwa macho, sio ya kwake. Naona Macho ya nyoka. Hivyo unaelewa ninachokizungumza hapa? Naongea ni nabii. Naeka mkono naona kama nang'atwa na nyoka kwenye kidole. Dogo kabadilishwa macho, kawekwa macho ya nyoka. Afya yako kazi ya kumponya huyu ni ndogo. Hapa mimi najitoa sadaka. Yaani apone yeye, nibaki mimi nikiwa hai. Angalia ile, angalia, sogea. Angalia, angalia kule. Angalia ile baragumu. Wewe angalia hapa. Angalia hapa. Mungu anaachilia shoti kutoka hapa inaenda kwenye macho yake. Wewe hujaelewa ninachozungumza hapa ni nani? Hujaelewa nabii anayenena hapa ni nani? Ungeelewa ungenyuka juu na mikono yako, ungepiga makofi na vigelegele. Kaza macho mwanangu, kaza macho hapo. Kuna kitu utamuona, utaona kitu kinapiga. Kinaingia kwako. Huyu ni Mungu. Wewe ndiye malaika uliyepewa baragumu. Ulipuliza ili siri za watu za ukombozi zikapate kuonekana. Umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 10. Tazama kijana ana shida. Hawezi kuona, hawezi kusoma, hawezi kutazama. Ewe Mungu wa nabii shujaa, shuka na mamlaka yako, shuka na nguvu zako, shuka na utukufu wako, kijana akapate kuona tena. Pass! Unaona nini? Unaona nini? Unaona kuna mchoro tu. Kuna chochote unakiona? Eh? Kuna chochote unakiona? Kalete maji ya maji. Lete maji dukani ya moto, kimbia. Mimi ninaongea haki ya Mungu walai. Yoyote atakayemgusa mwanae alafu unaabudu au umekanyaga hii madhabahu, nitakufundisha maisha. Nitakufundisha maisha. Sema amina. Mama Adija ni nani? Naona unaongea na Adija ni nani?
Adija?
Yes. Naona kuna mama mnazungumza jambo. Kuna mambo mengine ya kifamilia nikiongea naweza karibu hapa. Unaona kuna mama mnazungumza kitu fulani.
Adija mimi sikumbuki.
Mama mweusi ana mwili kidogo. Ana mwili kidogo.
Mama mweusi anaitwa Adija.
Yes. Jina lake ni Adija. Jina lake halisi yeye. Kama nilivyoliona jina lako. Wote wenye kikao waliokuwa wanaongea na watoa leo hapa.
Mimi simkumbuki. Huyo Adija simkumbuki.
Umkumbuki. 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 Rafiki yako gani unamjua anajua kusuka? Kijana, Mungu akuponye uwe huru.
Simjui.
Fumbua hilo. Unaona nini? Unaona mchoro kwa maandishi kwa chini. Maandishi yako unaweza kusoma? Huwezi kusoma. Huyu mwanao ameteseka miaka mingapi mpaka sasa? Mwaka na.
Mwaka na mwezi, tangu mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 10 mwaka huu ni mwaka.
Mwaka sasa.
Ni mwaka sasa. Kuna mganga mmemleta hapo nyumbani.
Ndio.
Amekuja kufanya nini?
Amesema kuna shida iko nyumbani ndio chanzo cha mtoto kupata matatizo.
Ndio chanzo cha mtoto.
Ndio.
Huyo mganga ni nani alikwambia uende kwake? Alikwambia uende kwa yule mganga ni nani?
Yule mganga kuna jirani yangu. Yaani yule mganga pale nyumbani tunaposwali msikitini, kuna baada ya kupata hayo matatizo wakaja tukapelekwa kwenye dua. Tulipofika kwenye dua ndo pale pale tulipopata kwenye dua ndo kuna mkaka akaniambia msisome tu dua, tumpeleke kuna mganga yuko, alikuwa yuko Chanika. Tulipofika kule Chanika ndo shida iko nyumbani, ndo akaleta waganga.
Akakwambia shida iko nyumbani.
Yaani pale nyumbani wamekuja waganga zaidi ya watatu.
Wewe unajua alichokipanda pale chini?
Sijui.
Unajua alichokipanda pale chini? Huyu mtoto mpaka nyoka apatikane. Yaani nyoka aliyemng'ata huyu yuko ndani ya nyumba. Ndiye anayeoperate maisha ya huyu mtoto. Na hii kazi inabidi ujitoe. Ujisacrifice. Maana asipokamatika unakufa wewe mtumishi. Umeenda kwa watumishi wangapi kuombewa?
Watumishi
Kanisani umeenda mara ngapi?
kama mara makanisa tofauti tofauti kama matatu.
Ushakwenda mtumishi kakutaja jina lako wewe?
Kwa sababu sijakuwa karibu na mtumishi, alikuwa anaomba tu kwa jumuiya kwa pamoja basi.
Wanaomba pamoja basi.
Hamna.
Sasa problem ya mtoto yuko pale, wakati naomba nimeambiwa shida iko kwenye jina mtu fulani ambalo ni jina lako wewe. Na ninaona dogo aliyesababishiwa ni nyoka, ndiye kamng'ata, kaingiza macho ya nyoka ndani. Kamkimbiza, kamkamata, kamng'ata, kaingiza macho yake, macho yake yamefungwa, afu yako nyumbani kwao.
Lakini nyoka amemuota juzi tu hapa ndo amesema ameng'atwa na nyoka baada upofu ushatokea.
Baada ya upofu kushatokea, sasa mimi ninaona nyoka kabla hata yeye huo upofu, ndipo nyoka kaanza kufanya kazi yake. Na hiyo ndoto sio mara moja kuiota huyu, sio mara moja. Sasa hao waganga wameweka na wao password zao pale, kila mganga kaeka password yake. Sasa mpaka kubomoa hizo password zote, ukiambiwa namna ya kumsaidia kijana, mtu anahama kanisa. Aloleta maji ya wapi? Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayabadilisha maji haya yasiwe ya kawaida, yakawe ni radi na shoti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huyu kijana anapokwenda kuyatumia kwa ajili ya macho yake, ninaiamuru nguvu ya madhabahu ikapenye, kijana akapata kuona tena katika jina la Yesu Kristo. Na aliyesababisha Mungu akasimame naye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Jumapili naomba uniletee ardhi hapa ya hapo nyumbani.
Nimekuja naye, si niliambiwa nije naye.
Umeambiwa uje nayo ardhi.
Mchanga.
Lete huo mchanga. Yaani Mungu ananipa kazi nzito unafanya, alafu nyinyi haki ya Mungu alai Mungu atawatazama. Mlete huyu mtoto hapa. Sogeze hapa. Kijana bado mdogo kabisa unapewa roho ya upofu. Nani kasema? Weka mikono yako. Sugua mikono yako. Sugua. Sio maji ya kawaida haya. Eka mikono yako, kinga unawe usoni. Jitahidi maji yaguse mboni zako. Jitahidi maji yaguse mboni, maji yaguse mboni yako. Tena nyosha mikono yako. Maji yaguse mboni yako. Nitazame mimi. Unaniona mimi?
Eh? Hapa unaniona? Ukitazama pale maandishi huwezi kusoma. Eh?
Naona maandishi yale ya chini, sauti ya
Unaona sauti?
yale mengine sioni bana.
Hapo umeona sauti. Wakati ulipofika pale ulikuwa unaona kile kilichoandikwa pale?
Hapana.
Ulikuwa uone?
Ndio.
Tazama tena.
Potea.
Yes.
Ni kama anakuja anapotea.
Kiangalia kule yanakuja yanapotea. Kanisa, nyosha mkono wako juu. Sema, Mungu Baba, hatima yako ikapata kuonekana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Na kukabidhi haya maji. Una uwezo wa kuamka saa 7.
Ndio anaweza.
Naomba haya maji kaeke kwenye bakuli. Sio, umenielewa? Saa 7 amka, isivuke saa 8. Ile bakuli eka uso wako wote kwenye maji. Sio, umenielewa? Kama sekunde 30. Alafu toa, angalia ukutani. Kitu gani utakachokiona? Huyo nyoka naenda kumuua katika jina la Yesu. Mimi ndio shujaa ya Bwana. Wewe hujaelewa ni nani anayenena majira haya. Lete hapa. Mama, mimi na wewe kuna siri nzito tutazungumza. Sio, umenielewa? Kuna siri nzito, huyu mtoto kuwa huru. Sio, umenielewa?
Ndio.
Shika rafiki yangu maji yako. Usinywe haya. Nimeongea kitu kingine. Sio kanya akapata shida. Haya maji yaweke kwenye maji bakuli yako. Saa 7 usiku. Eka macho yako kama sekunde 30, afu toa, tazama ukutani. Utaona radi inayopiga pale. Naua nyumbani kwao kuna vitu vya ajabu vitaanza kufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu kijana lazima aone kila kitu katika jina la Yesu. Sio kuona sauti ya baragumu ya saba tu, tunataka aone kila kitu. Sema amen. Nenda mwanangu. Shuka naye mtumishi. Sema Yesu nitazame. Nipate kuona tena. Nipate kuona tena. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Pe tena Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako unawaza nini? Mwambie unawaza kitu gani? Mwambie unawaza kitu gani? Mwambie unawaza nini? Mungu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Mwambie Bwana anakupenda. Mwambie Bwana anakupenda. Naitwa nani?
Aneti.
Mara ngapi kuja hapa?
Nimekuja leo.
Umekuja leo. Sauti ya Mungu ananiambia nikusaidie.